بفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhai na afya. Kwa mara nyingine leo tunakutana baada ya kupita Jumapili iliyopita, ikiwa ni mwendelezo wa darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, tukiwa bado tunaendelea katika Suratul Baqara. Tulisimama wiki iliyopita katika aya ya 148. Allahu tabaraka wa taala aliposema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawaeleza Mayahudi waliokuwa katika mji wa Madina ambao walizifahamu habari na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoelezwa ndani ya kitabu chao Taurati, lakini wakawa bado wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuona kwamba si mtume wa Allah. Sasa Allah akasema, alladhina atainahumul kitaba, hakika au ambao au wale ambao tuliowapa Taurati, yaarifunahu, wanamfahamu Muhammad. Dhamiri hiyo yaarifunahu inarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanamfahamu Muhammad kama yaarifuna abnaahum, kama vile wanavyowafahamu watoto wao waliowazaa. Na Mwenyezi Mungu alitoa mfano huo kwa sababu ni vigumu kwa mzazi kutomfahamu mwanawe. Na Mwenyezi Mungu hakutumia ya'lamunahu ay ya'rifuna. Maarifa ni zaidi ya ya'lam.
Wake. Mathalan, tuna chaki, unaweza ukaijua hii ni chaki, lakini maarifa ni kufahamu kile kilichotengezewa chaki ni kitu gani. Kwa hiyo Allah alipowaambia Mayahudi yaarifunahu, wanamfahamu vizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama vile wanavyowafahamu watoto wao, tabia zao, makuzi yao, ukorofi wao, heshima zao. Wa inna fariqan minhum, na hakika kundi la hao Mayahudi, la yaktumuna alhaqa, wanauficha ule ukweli uliomo ndani ya Taurati. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam yu katika haki. Allah akamaliza kwa kusema alhaqu min rabbik, ukweli itakavyokuwa ni ule uliotoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, Muhammad, usiwe tafadhali, usiwe miongoni mwa wale wenye shaka. Kwa hiyo wiki iliyopita tulisimama aya hii. Leo tunaanza na kuendelea katika maelezo mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa innahu lalhaqqu min rabbik wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walikullin, na una kila umma, walikullin, na una kila umma mmoja mmoja, wijhatu, una kibla chake, huwa umma huo muwalliha, unakielekea kibla hicho. Fastabiqul khairat ay badiru ila at-ta'ati wa qabuliha. Fastabiqul khairat, yakimbilieni mambo ya kheri. Fastabiqu alkhairat, yakimbilieni mambo ya kheri. Ainama takunu, popote pale mutakapokuwa. Ainama takunu, popote pale mutakapokuwa katika hii ardhi. Yaati bikumullahu jamia, Allah siku ya Kiyama atawaleteni nyote. Hii ina maana gani? Unaweza ukasema kuna watu wamekufa lakini wamemezwa na samaki wakubwa, chombo kilizama baharini wakamezwa, hakuna mfupa ulioonekana wala nyama. Kuna walioliwa na wanyama wakali, kuna walioporomokewa na majengo makubwa, kuna walioungua moto. Miili yao itapatikana wapi? Allah anasema aina ma takunu yati bikumullahu jamia, popote pale mutakapokuwa katika ardhi, Allah atawakusanyeni wote kwa pamoja, kwa sababu hata hao wanaozikwa katika ardhi, mwanadamu baada ya kuzikwa hafiki zaidi ya miaka 3 isipokuwa atakuwa amemalizika katika kabri, labda kitachobakia ni mifupa tu. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyu Atamtoa, kwa sababu mwenyewe amesema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Kwa hiyo Allah anasema aina ma takunu, popote pale mutakapokuwa katika hii ardhi, hata kama mutakuwa katika a'maq, kina cha ardhi, yani ijaalia kwamba mtu amefia chini ya machimbo huko, Allah anasema yaatibikumullahu jamia, Allah siku ya Kiyama atawaleteni nyote. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu anamalizia kwa harfu taukid, inna Allaha, kwa sababu kuna watu wanashaka na kufufuliwa. Sasa ili kuwaondoa shaka akatumia harfu taukid. Ukisoma katika ilmu albalagha kuna adrubul khabar, kuna aina tatu za habari. Kuna aina ya habari isiyohitaji taukid kwa yule mtu ambaye tayari habari hiyo anaiamini, huyu hahitajiwi kupewa taukidati, kusisitizwa. Lakini mwingine anahitajia anapoambiwa jambo apewe taukidi moja, kwa sababu ana shaka shaka baina ya kukubali na kupinga. Lakini yule anayepinga kabisa taukidi zake zinakuwa zaidi ya moja. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema tu Allahu ala kulli shay'in qadir, lakini alitumia taukidi kwa sababu kuna masala ya kufufuliwa, na miongoni mwetu kuna wanaopinga kufufuliwa, na ndiyo maana Allah Jalla wa Ala akasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni mwenye uwezo, na miongoni mwa uwezo wake ni kuwakusanya viumbe wote tokea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia katika uwanja mmoja. Tuirudie aya hiyo ili sehemu ambayo haijafahamika iweze kufahamika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walikullin minal umami, na kila mmoja, na una kila mmoja katika umma mbalimbali. Al-umam ni jamu ya umma, umma mufrad mmoja, jamu yake umam. Na hiyo tanwini iliyokuwa katika lam wanaita tanwinu iwad, ay walikulli wahid, walikulli min al-umam, na kila mmoja katika umma, wijhatun ay qiblatun, una qibla chake, muwalliha ay huwa umma huo, muwalliha, unakielekea qibla hicho, ay wajhuhu, unakielekea qibla hicho uso wake, fi salati, ndani ya sala. Wa fi qira'atin, na katika qiraa kingine, muwallaha, unaelekezwa. Na hii ikiondosha dhana ya Mayahudi kwamba kujiona kwamba wao ndio pekee wana qibla cha Baitul Maqdis. Hapana, kila umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma zilizopita aliwaekea qibla chao wanachokielekea katika ibada zao. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, fastabiqul khairat ay badiru ila taati wa qabuliha. Neno fastabiqu maana yake badiru, yakimbilieni, yaendeeni haraka. Badiru ila taati, yaendeeni haraka mambo ya taa, wa qabuliha, na yakubalini au yapokeeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, sisi wanadamu tunapokuwa katika ile hali ya sakaratul maut, sasa umauti ushamfikia mtu, anayaona mambo ambayo wengine hawayaoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yalivyo, namna yanavyoona kama chuma, yanaona mbali kabisa.
Sasa mwanadamu akiwa katika sakaratil maut atamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola wangu nirejeshe duniani, huenda nikayafanya mema yale niliyoyaacha. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wale wanaotoa roho wanaambia kalla, haiwezekani tena. Innaha kalima, hayo ni maneno. Hapo kalima ina maana ya kalam. Innaha kalima, hayo ni maneno. Huwa qailuha, yeye ni msemaji wa maneno hayo, lakini fursa ya kurudi tena haipo. Wa min waraihim barzakhun, mbele yao wanakokwenda kuna maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha yaliyokuwa kati ya maisha ya dunia na maisha ya akhira. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna maisha ya barzakhi, kizuizi, watabaki hapo ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Sasa huyu mwanadamu akiwa katika hali hii atamwambia Allah, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola wangu nirejeshe, huenda ukinirejesha nitayafanya yale mema niliyoyaacha. Sasa kabla haijafikia siku hiyo, Allah anasema fastabiqul khairati, yakimbilieni mambo ya kheri, ay badiru ila taat, yakimbilieni mambo ya taa, wa qabuliha, na yapokeeni. Kwa hiyo ukiona mbele yako kuna kheri usiiache. Ukiona jambo hili litalisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiliache, hata kama hilo walio wengi hawalifanyi. Allah anasema aina ma takunu, popote pale mutakapokuwa katika hii ardhi, yati bikumullahu jamia, ay yajma'ukum yawma alqiyama, atawakusanyeni Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, fayujazikum bi'amalikum, atawalipeni kutokana na amali zenu, yale matendo muliyoyafanya. Fayujazikum, atawalipeni bi'amalikum, kutokana na matendo yenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Allah tabaraka wa taala anaendelea kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumsisitiza masala ya qibla, umuhimu wa kuelekea qibla wakati wa sala. Wa min haythu kharajta, na popote pale utakapotoka. Wa min haythu kharajta, na popote pale utakapotoka kwa ajili ya safari. Umetoka kwenda safari fulani, sawa sawa ilikuwa ni safari ya jihad au safari nyingineyo yoyote ile, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, ukifika muda wa swala elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Hii ikiwa na maana kwamba swala la kuelekea kibla katika swala ni jambo ambalo sio tu kwa yule asiye msafiri, hata aliye msafiri bado anawajibika kuitafuta kibla pale muda wa swala unapofika. Kwa hiyo wa min haithu kharajta, na popote pale utakapotoka, lisafarin, kwa ajili ya safari, fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako. Hii ni khitab, ni amri anayoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini amri siku zote inapokwenda kwa Mtume inawakusanya na ummati wake, muda wa kuwa hakuna takhsis, hakuhusishwa Mtume tu.
Inapokuwa amehusishwa yeye haiwaenei watu wote. Kwa hiyo fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako. Na tulisema katika darsa iliyopita kumetajwa uso, lakini kinachokusudiwa mtu kwa ujumla wake aelekee kibla. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, basi elekeza Muhammad uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa hata tukiwa safarini tuelekee kibla. Kwa sababu gani? Mtume anapewa amri hii na Allah ametueleza, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kumekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kiigizo chema. Na mwenyewe akatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona mimi ninavyosali. Kwa hiyo alipokuwa safarini anaelekea kibla, na akiwa nyumbani anaelekea kibla. Kwa hiyo fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako shatra. Usije ukasema shart, kuna shart na shatra, utangulize te alafu ijere. Ukisema shart kitu kingine hicho, na ndiyo lugha ya Kiarabu ilivyo, tamko dogo tu na maana inapotoka, ukilikosea tu. Shatra sehemu, jiha, upande. Shatra almasjidi alharam, upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Wa innahu, na hakika kuelekea upande wa masjidi alharam, lalhaqu min rabbik, ndiyo haki kutoka kwa Mola wako. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kughafilika. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kughafilika, amma ta'malun, kutokana na yale munayoyafanya. Shekhe anasema bitai waliyai, unaweza ukasoma kwa te kama tulivyosoma hapo, amma ta'malun, waliyai, na unaweza ukasoma kwa ye, wamallahu bighafilin amma ya'malun, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kughafilika kutokana na yale wanayoyafanya Mayahudi. Taqaddama mithluhu, mfano wa maelezo kama haya yametangulia huko nyuma. Wakararahu, na hapa Mwenyezi Mungu maelezo haya akayarudia tena. Wakararahu, kwa sababu kule nyuma tulisoma kule, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyarudia tena, na tulisema tikraru almaalum naw'un min aljahli, kurudia rudia kinachojulikana ni sehemu ya uwandawazimu. Vipi hapa imerudiwa? Sasa shekhi anasema kararahu libayani tasawi hukma as-safar wa ghairihi, amerudia hapa Mwenyezi Mungu maelezo haya ili kufafanua usawa wa hukumu ulio katika safari na sehemu nyingine isiyokuwa safari. Wa min haythu kharajta, na popote pale utakapotoka, fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako, shatra almasjidil haram, upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Wa haythuma kuntum, na popote pale mtakapokuwa, ayyuhal mu'minun. Sasa hiyo ni khitabu inawahusu na kuwaenea waumini wote. Ile ilikuwa inamhusu Mtume. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiondoa ile takhsis, wa haithu ma kuntum. Kwa hiyo takhsis ile ya Mtume inaondoka moja kwa moja, na popote pale mtakapokuwa, fawallu wujuhakum shatrahu, basi elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Kule tulisema kararahu libayani tasawi hukmi safar, na hapa napo anasema kararahu litakid, Amerudia tamko hili fawalli wajhaka shatara almasjidil haram kwa ajili ya kutilia mkazo, lialla yakuna linnas, ili tunawataka muelekee Masjidil Haram, lialla yakuna linnasi, ili isije ikawa kwa Mayahudi. Neno annas ni alyahudi wal mushrikin, ili pasije pakapatikana kwa Mayahudi na washirikina, alaikum, dhidi yenu, hujja, isije ikapatikana hujja, ay mujadalatun fi tawalli ila ghairihi, isije ikapatikana mjadala kwa kuelekea sehemu nyingine isiyokuwa Masjidil Haram. Litantafiya mujadalatahum lakum min qawli alyahudi yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka Mtume na masahaba waelekee upande wa Masjidil Haram ili isije ikapatikana kauli ya Mayahudi kumwambia Mtume kwamba yajhadu dinana, anaipinga dini yetu, wa yattabi'u qiblatana, na anakifuata qibla chetu. Wa kauli almushrikina, lakini pia isije ikapatikana kauli ya washirikina wa Makka ambayo inayosema yadda'i millata Ibrahim wa yukhalifu qiblatahu, Muhammad anadai kwamba anakifata qibla cha Ibrahim, anaifata mila ya Ibrahim, lakini anakwenda tofauti na qibla chake. Hii ndiyo maana ya Allah kusema likai la yakuna linnasi alaikum hujja, na annas wanaokusudiwa hapo ni Mayahudi na mushriki Makka. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao waliodhulumu katika hao Mayahudi na washirikina. Hawa vyovyote utakavyofanya huwezi ukawaridhisha, wataendelea kusema tu. Hapa Allah anataka kusema kuna wengine watakuwa hoja yao kwamba Muhammadi anapinga dini yetu, Mayahudi hao, lakini kibla chetu anakifata. Na mushriki Makka watasema kwamba yeye anadai kwamba anafata mila ya Ibrahim, lakini hakielekei kibla cha Ibrahim. Haya makundi mawili yatapatikana, lakini kuna kundi lingine hili, hata kama utaelekea Baitul Maqdis au utaelekea Baitullahi al-Haram, wao bado watabaki na msimamo wao. Na ndio maana Allah anasema illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale waliodhulumu katika hao Mayahudi na mushirikina, ay bil inadi, kwa ukaidi tu. Fa innahum yaqulun, wao watasema ma tahawwala ilaiha illa maila ila dini abaihi, kwamba Muhammadi hakukielekea kibla cha Al-Kaaba isipokuwa kwa sababu tu ya kufuata na kuelemea dini ya baba zake. Na hiyo istithna, anasema wal istithna'u muttasil, na istithna ile illa alladhina dhalamu, istithna inayokusudiwa hapo hiyo ni muttasil, kwa maana likai la yakuna linnasi alaykum hujjatun illa alladhina dhalamu minhum. Anasema walistithna'u muttasil, na istithna iliyokuja hapo, maana istithna zipo aina mbili, kuna munqati' na muttasil. Hiyo maana yake inaungana na maneno yaliyotangulia nyuma, sio kwamba labda ni maelezo mapya. Illa alladhina dhalamu ay walistithna'u muttasil, na istithna hiyo ni istithna'u muttasil. Wal maana, na maana ni kwamba la yakunu li ahadin alaykum kalamun, yasije yakawa kwa mmoja yoyote juu yenu maneno, illa kalamu haula, isipokuwa maneno ya hawa waliosema na kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kufanya dhulma. Allah anasema fala takhshawhum, Muhammad Watu wako. Fala takhshawhum, msiwaogope hao Mayahudi. Ai la takhafu jidalahum, msikhofu mijadala yao. La takhafu jidalahum, msikhofu mijadala yao. Fi tawalli ilaiha, katika kuielekea qibla ya Masjidil Haram. Wakhshawni, na niogopeni mimi, bimtithali amri, kwa kutekeleza amri zangu. Wakhshawni, na niogopeni mimi, nihofini mimi, bimtithali amri, kwa kutekeleza amri yangu. Allah anasema waliutimma ni'mati likai la yakuna linnasi alaykum hujja waliutimma ni'mati. Hiyo waliutimma ni utifa ala lialla, hiyo imeunganishiwa kule kwenye lialla. Lialla yakuna linnasi alaykum hujja illa alladhina zalamu waliutimma ni'mati, na ili nipate kuzitimiza neema zangu, alaikum, juu yenu, bilhidayati ila maalimi dinikum, kwa kuwaongoza, bilhidayati, kwa kuwaongoza, ila maalimi dinikum, katika mabango na alama za dini yenu. Kwa hiyo miongoni mwa alama za dini ya Uislamu ni istiqbalul qibla fi salah. Ili tumjue huyu ni Muislamu, tunamwangalia wakati wa kuswali anaelekea wapi. Kwa kuelekea qibla inatupa alama kwamba huyu ni Muislamu. Kwa hiyo anasema Allah, waliutimma ni'mati, na ili nipate kuzitimiza neema zangu. Anaendelea kusema kama arsalna, na hii kama arsalna inaongea pale waliutimma ni'mati, kwamba nimezitimiza neema zangu juu yenu, kama arsalna. Na ndio maana hapa imamu akasema mutaalliqun biwaliutimma. Neno kama arsalna, hayo maelezo yameungana na yanahusiana na neno liutimma, kama vile nilivyotimiza neema zangu kwenu, kama arsalna, kama vile nilivyomtuma na kumpeleka, fikum, kwenu nyinyi, rasula, mtume, minkum, anayetokana na nyinyi. Na mtume anayekusudiwa hapa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama arsalna, kama vile nilivyomtuma na kumpeleka, fikum, kwenu, rasula, mjumbe, minkum, anayetokana na nyinyi. Kalima neno minkum lina maana mbili. Kwanza, maana ya kwanza ni mwanadamu mwenzenu, hakuwa malaika, hakuwa jini. Lakini pia minkum ni muarabu mwenzenu kwa Makuraishi, hakuwa mtu wa kabila lingine. Kwa hiyo kama arsalna, nimezitimiza neema zangu kwenu nyinyi kama vile nilivyomtuma kwenu nyinyi mtume, kwa sababu uwepo wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Makuraishi ni neema, ni neema kwa sababu walikuwa katika upotevu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah anasema ndani ya suratu Ali Imran, hakika Allah ameneemesha kwa waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowapelekea mtume anayetokana na nafsi zao. Kazi ya mtume yatlu alaihim ayati, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, anawatakasa kutokana na ushirikina, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, Na anawafundisha Qur'an na hukumu zilizomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hizi ndizo neema walizopewa, na ndiyo maana Allah anasema kama arsalna, nimetimiza neema zangu kama vile nilivyomtuma fikum, kwenu nyinyi, rasula, mtume, minkum, anayetokana na nyinyi, ni binadamu mwenzenu, amezaliwa na mmoja wenu, anaongea lugha yenu. Fikum kwa maana au minkum, yale yote munayoguswa nayo nyinyi, na yeye pia yanamgusa. Anachoka, anaumwa, anatamani kula, anahisi njaa. Yatlu alaikum ayatina, yatlu alaikum, anawasomeeni juu yenu ayatina, aya zetu. Na hapo neno ayatina kwa maana alquran. Wayuzakikum, na anawatakaseni kutokana na shirki, kwa sababu mtume alipokuja aliwaona Makuraishi hawana ibada isipokuwa kuyaabudia masanamu. Kwa hiyo Qur'ani moja ya sifa yake ni kuwatakasa watu kutokana na ushirikina. Wayuallimukumul kitaba, na anawafundisheni Qur'an. Neno yatlu alaikum ayatina, hii ina maana gani? Sasa mtu kamsomea tu, anasoma anasikiliza, lakini yuallimukum kwa maana anawafundisheni maana iliyobebwa ndani ya ile Qur'an. Kuna kusoma Qur'an na kuna kumfundisha mtu Qur'an. Unaweza ukamsomea Qur'ani ikawa wewe unafasiri, unaelewa wewe tu, unasoma wewe ndio unaelewa maana zake. Lakini yuallimukumul kitab kwa maana anawafundisheni yale yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Wal hikma, na anawafundisheni hukumu zilizomo ndani ya kitabu hicho. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anawafundisheni yale ambayo muliokuwa hamyajui. Na hiyo ndiyo maana ya kufundisha. Kufundisha maana yake unamfundisha mtu asichokijua, na mtu anajifunza kile asichokijua. Huwezi ukamfundisha mtu kitu anachokijua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayuallimukum, na anawafundisheni mtume huyo, ma lam takunu ta'lamun, kile ambacho hamkuwa mnakijua. Kama arsalna, anasema mutaalliqun bi waliutimma. Hiyo kama arsalna inahusiana na neno waliutimma, ay itmaman ka itmamiha, ametimiza Mwenyezi Mungu neema zake utimizaji kama vile alivyotimiza biirsalina fikum, kwa kumtuma kwetu kwenu nyinyi, rasulan minkum, mtume anayetokana na nyinyi, Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Hiyo Muhammadan ndiyo badali ya rasula. Rasula anayekusudiwa hapo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yatlu alaykum ayatina ayil Qur'an, anawasomeeni juu yenu Qur'ani yetu. Wayuzakkikum ay yutahhirukum, anawatakaseni mina shirki, kutokana na shirki. Wayuallimukumul kitaba ayil Qur'an, anawafundisheni Qur'ani wal hikmata ma fihi minal ahkam, yale yaliyomo. Hikma ina maana mbili. Kwanza, ma fihi minal ahkam, yale yaliyomo ndani ya hiyo Qur'ani katika hukumu mbalimbali. Lakini pia neno alhikma kwa maana ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanasema neno alhikma imekuja na harfu atfi ambayo ni wao, wal atfu yaqtadhi almughayara. Atfi siku zote inataka kusema kwamba kile kilichotangulia nyuma tofauti na hichi kilichokuja mbele. Aliposema Allah wa yuallimukumul kitaba Wal hikma. Kwa hiyo kitabu ni Qur'an, alhikma ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayuallimukum, na anawafundisheni ma lam takunu ta'lamun, kile ambacho hamkuwa mnachokijua. Sasa kwa neema hizi alizowapeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema hizi nilizowaneemesheni, fadhkuruni, nitajeni. Sio nikumbukeni, nitajeni, sababu kukumbuka kunatokana na kusahau, na sisi wanadamu hatupaswi kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuruni, nitajeni. Na nitajaje? Bisalati watasbih wa nahwihi, nitajeni kwa kusali na kunisabih na mengineyo yanayofanana na hayo, bistighfar, bitakbir, bisalati ala rasulillah. Fadhkuruni, basi nitajeni, bisalati, kwa kusali. Unaposali ndani ya sala kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea mwanzo wa sala. Ukileta nia tu Allahu Akbar, ushamtaja Allah. Ukianza dua ulistiftah, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, mote humo kuna kumtaja Allah. Ukimaliza hapo alhamdulillahi rabbil alamin, kuna sifa na kuna kumtaja Allah. Na ndio maana imamu akafasiri fadhkuruni bisalati, nitajeni mimi kwa kusali, watasbih, na kwa kunisabih, wa nahwihi, na mfano wa hayo. Adhkurkum, nitawalipeni, sio na mimi nitawatajeni. Adhkurkum, nitawalipeni. Qila maanahu ujazikum, pameelezwa kwamba maana ya adhkurkum maana yake nini? Ujazikum, nitawalipa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, anillahi, kutoka kwa Allah jalla waala. Na anaposema anillahi anakupa ishara kwamba hii ni katika hadithul qudsi,